Na mtazamaji, huku ulimwengu mzima ukisalia na wasiwasi kuhusu maambukizi ya virusi vya corona, balozi wa Kenya nchini Uchina Sarah Serem sasa anasema ana wasiwasi mkubwa kuhusu hali hiyo.
Kwenye ujumbe wake, Serem amesema anawahofia Wakenya walioko mjini Wuhan ulioathirika na virusi hivyo, na hasa ikibainika kwamba hakuna usaidizi kabambe ulioko kwao.
Enock Sikolia anaarifu zaidi.
Ikiwa na wanafunzi zaidi ya 100, Kenya ni miongoni mwa mataifa yenye watu wengi katika eneo la Wuhan lililoathiriwa pakubwa na virusi hatari vya corona. Na huku maambukizi yakizidi na hata kushinda akili wengi, balozi wa Kenya Uchina Sarah Serem amepandwa na wasiwasi. Serem anasema wanafunzi wa Kenya kukwama Wuhan imekuwa ndio hali ngumu zaidi maishani mwake. Anasema nikimnukuu, kupitia maelezo na taarifa kuhusu madhara ya virusi vya corona, maambukizi, idadi ya wanaofariki na jiji la Wuhan likuwa na karibu ya wanafunzi 100 wa Kenya inanitia hofu nyingi. Kwa mujibu wa ripoti, ugonjwa wa corona umeangamiza watu zaidi ya 1600 katika mkoa wa Hubei, ngoma ya mkurupuko wa corona. Mkoa huo umeripotiwa kuwa na maambukizi mapya 1843 siku tatu tu baada ya jimbo hilo kuripoti kupungua kwa maambukizi. Kulingana na Serem, zaidi ya wanafunzi 100 raia wa Kenya huishi Wuhan, makao makuu ya Hubei. Wanafunzi hawa wamekuwa wakiitisha msaada wa serikali wakiitaka kuwasafirisha kutoka eneo la Wuhan, lakini serikali imeshikilia kwamba Wakenya walioko Wuhan wana afua kubwa kusalia huko.
Our embassy is not doing anything to us.
Na kinachoonekana kama kukiri kwa serikali kwamba itakuwa vigumu kwa Wakenya hao kuondolewa Wuhan, Serem alielekeza juhudi zake kwa Maulana. Anasema, nazingira kila mwanangu aliye Wuhan na naweka ukuta wa moto kuzingira kila mmoja wao. Anazungumzia hali ya wasiwasi walionayo wanafunzi ambao wamefungiwa Wuhan, wasijue la kufanya na pa kuenda wakati virusi vinaendelea kuangamiza maelfu. Ujumbe wake unaendelea na kusema, namkumbatia kila mwanafunzi aliye Wuhan kama mwanangu na mmoja wa familia yangu. Kila ninapopumua naombea kila Mkenya jijini Wuhan. Nafikiria Olivia, msichana aliye mjamzito. Nafikiria Kevin pamoja na familia yake, hasa mkewe mjamzito pamoja na mwanawe wa miaka 3. Ujumbe wake ukijiri wakati shirika la afya duniani WHO limetaka serikali zote kuongeza juhudi za kupambana na virusi hivyo. Enock Sikolia, Runinga ya Citizen.